Tunaanza na taarifa hii ambapo polisi katika mji wa Narok wamewakamata waganga wawili wanaodaiwa kutumia nyuki kuwakamata washukiwa wa wizi. Raia hao wa Uganda, mwanamke mwenye umri wa miaka 50 na mwanamume wa makamu, walikamatwa na polisi baada ya wakaazi wa mtaa wa Lenana mjini Narok kulalamikia shughuli zao za ushirikina. Na kama anavyoarifu Theo Macharia, polisi walifanikiwa kuwanasa na magamba ya konokono pamoja na mchanganyiko usiojulikana.
Baada ya malalamiko kutoka kwa umma, polisi wa Narok walivamia mtaa wa Lenana ili kuwakamata washukiwa wa ushirikina wanaodaiwa kueneza hofu na kuwadanganya wananchi. Wawili hao wanaotumia jina la kibiashara la Dr. Mama Tiba walikamatwa wakiwa na vifaa vya ajabu ndani ya vikapu vilivyofumwa, unga wa kienyeji, magamba ya konokono, chupa zilizojaa majimaji yasiyojulikana na vifaa vilivyofungwa kwenye makaratasi, chupa za maji pamoja na vyombo vya plastiki vinavyodaiwa kutumika katika uchawi. Mkuu wa polisi wa Narok ya Kati, John Momanyi, alithibitisha kukamatwa kwao na kusema kwamba mamia ya wakazi walikuwa wakilipa fedha nyingi kwa mmoja wao anayedaiwa kuwa maarufu kwa vitendo vya kishirikina.
Imejulikana ya kwamba mara mingi wale ambao wameweza kujipata katika mtego huu huwa kwa kawaida wanalipa consultation fee kwa hao waganga na pesa inatumwa kwa simu, na ule upelelezi ambao umefanyika imeonyesha ya kwamba yule ambaye ana control hii pesa hayuko hapa Kenya. Pesa inatumwa na inaenda kutolewa katika nchi jirani. Kwa hivyo ni cartel kubwa sana na ambayo wananchi wanastahili kujihadhari nayo.
Momanyi aidha anataja kuwa uchunguzi zaidi unaendelea ili kuthibitisha madai hayo.
Tuliweza kuweka mtego na wakati officers wetu kutoka kwa DCI waliweza kuvamia lile eneo ambalo liko katika mji wetu wa Narok, sehemu inaitwa Lenana. Kwa hakika waliweza kukamata hao washukiwa na wakaweza kupata paraphernalia ama vitu ambavyo ni vya uchawi ambavyo mmeviona hapa mbele yetu leo, siku ya leo, na hawa washukiwa wako mikononi mwetu na tutawapeleka kotini.
Wakazi wa Narok wakiongozwa na Douglas Masikonte walipongeza kukamatwa kwa waganga hao wakidai walikuwa kivutio cha watu wengi mjini Narok, baadhi yao wakitozwa zaidi ya shilingi 100,000 kwa usaidizi wa matatizo ya biashara, ndoa na hata kuongeza nguvu za kiume.
Kuna watu ambaye wanajiita ni waganga, waganga bandia, wanatumia kemikali kuweza kupaka wenzao. Ni cartel. Kuna kijana wanapaka mafuta kwa mikono ama wanapaka kwa pikipiki ama wanafanya mali yote wanapaka, wanaenda ground, wanapea nyuki, nyuki inafuata hizo chemical, zikifuata wanaingia kama ni mtaa, kama ni pikipiki wamesukuma, wanaingia mpaka town katikati, wana mobilize wananchi. Wakishafika hapo, kazi kubwa ile iko ni ya kufanya marketing ya hiyo biashara yao. Wamejianika picha zao hapa, wameweka namba zao za simu, wako na makaratasi, wanaenda wakiacha kwenye barabara, na tumeweza kugundua kwamba hiyo ni cartel, hiyo ni ukora, it's a scam, na hatutaweza kukubali katika mji wetu wa Narok. Sasa hapa mjini Narok tumegundua kwamba ndugu zetu wa Masai wameweza kukubaliana na huyu mganga na wanamiminika mahali makaazi ambaye huyu mwenye mganga ameweza kukomboa pale mji wa Lenana. Wamejaza magari huko. Ukienda pale kuna consultation fee ambayo unalipa 2500. Ukitoka hapo unaambiwa ulipe kuku nyeupe. After that unaambiwa enda tafuta pesa kiwango fulani waweze kukutolea ile shida ambayo uko nayo.
Raia hao wawili wa Uganda sasa wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi kuhusu shughuli zao za kishirikina ukiendelea. Theo Macharia, Runinga ya